Sean, ulikuja mapema sana. You are very punctual.
Masaa, unajua semanga masaa na Mkenya, lakini na defy the odds.
It's good, it's good.
Kabisa. Yeah.
So Friday iko aje?
Friday iko poa. Jam. Hey, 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 hey.
Traffic iko crazy.
Hey.
Umetoka Thika?
Nimetoka Thika.
Kufika mpaka hapa.
Yeah.
Wow.
Kwa hivyo jam huko barabarani, na inatoka wapi jam lakini? Because it's been like this like the entire week.
Kuna,
The entire week, by the way.
yeah.
Lakini leo asubuhi there was no traffic though.
Leo it was smooth.
It was smooth in the morning.
Oh, okay.
But sana sana I guess ni juu ya mvua. Ndio kukinyesha kidogo mambo inakuwa kabisa.
Mambo inakorogeka.
But karibu.
Asante, shukran.
Karibu sana. Karo, karibu sana.
Thank you so much.
Na wewe umetokea wapi sasa?
Thika pia.
Oh.
Pia wewe umetokea Thika. Kwa hivyo pia Presbyterian iko huko Thika.
Naam. Presbyterian niko, kuna main campus in Kikuyu Thogoto na kuna campus ya Nairobi pia.
Okay.
So mi niko main campus in Kikuyu.
Hiyo ya Thogoto.
Ya Thogoto Kikuyu.
Okay.
Yeah. So mi huishi Kikuyu, but I went to spend some time with family.
Okay.
Nilikuwa nimelala nyumbani, nikakuja leo.
Ah.
Ah, good stuff.
Oh, kwa nafikiri umelala kwa nani?
Nani ana ni wakuja kwa it's a long weekend.
Hamna, hamna. Sina.
Yeah.
Na classes zimebounce za hii wiki mingi.
Oh. Oh, ukasema ngoja. Ukasema ngoja nikajikumbushe vile shape yangu ya pillow kama bado inatoshea
Yeah. Na kama
Ah, yeah.
ama
umebadilisha rangi za paa ama bado,
Yeah.
nimepata mwingine.
you know?
Lakini karibuni sana.
Asante.
So far, how is your Friday going?
Shukran. It's good. I can't complain apart from traffic. Traffic ndio nyingi.
Same complaint, traffic bado kibao sana barabarani.
Traffic kwa sababu nilitoka kwa nyumba saa 2. Nikafika saa 5:50 tao.
Ukafika town.
See.
Bado kulikuwa na traffic hiyo kutoka tao kuja hivi.
Maneuvering kufika nini?
Yeah. And then apparently Kist wako na graduation.
Oh, okay.
Yeah, so inaeleweka how the traffic is.
Kwa hivyo inakorogeka zaidi.
Yeah. Yeah.
Kweli.
Okay. Sasa nyinyi mko campus na siku ya leo tunazungumzia adulting in campus.
Yeah.
Mwanzo, do you consider yourself adults ama mnajiconsider nyinyi bado ni children?
Ni watoto, children.
Tuanze na Karo alafu tuje kwa Sean.
For me huwa najiconsider mtoto. Please keep me as children.
We bado.
Keep me as children.
You want to stick there?
Hey, keep me as children bana. Adulting ni scam.
Yeah.
For me.
Ni mbaya.
Bana, si pesa, si masaa. Freedom nayo unayo, lakini ile kujua kumanage hiyo freedom na kila kitu kidogo inakuwa changamoto, but you try. Unajua, si kama high school venye ilikuwa tunakimbizwa na mwalimu, oh, time bell ndo hiyo. Sahii ni masaa yako, lazima ujitime. Ukienda Tuesday out uko na lecture saa 2 on Wednesday.
Umeacha urande kama ng'ombe ya Masai.
Hey bana, sahii na alafu unaishi peke yako. Mzazi wangu yule anakuambia enda sasa, nimekuachilia. Sasa enda ujue maisha inakuangaje. So inafika kubalance the two, lazima ujue pia kuna friendship, uhusiano yenye uko nayo na watu, kwa sababu pia unaweza changanikiwa hapa nje and it doesn't become like something very normal, juu si kila mtu akusaidia, si kila mtu ana roho ya utu.
Okay. Okay.
Kuna watu wengine huwezi jua venye wako.
Okay.
Sean.
Sean?
Do I consider myself an adult? Of course, yes.
Okay.
Oh, when you're adult.
Hey! Karos kwenye utapatana hivi na wakwambia wapi kitambulisho, ndio utajua you're no longer a kid. But kwa macho ya wazazi you are still children, of course.
Yeah.
But sasa ukikuja hapa nje campus, unajua wazazi wako home, wako shule. Hawa si wakuoni kama mtoi. Unajua wewe ni mtu mkubwa, mtu mzima. So kwa hapo ukifanya tu kidogo tu hivi usikie Men in Blue amekuja. Ai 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 ai, yeah.
Hapo ndo unajua.
Hapo ndo utajua, utaanza unaacha kusemewa za juvenile, unasemewa za adult. Unaambiwa wewe ni mtu mzima sasa. So yeah, na consider myself as an adult. Mazee ni kubaya, ni mbaya. Wa!
Okay.
Hey!
Baya.
Hey!
Sasa
Ehe.
tukiangalia legally it is 18 plus
Yes.
18 plus ndo unakuwa kwamba unaweza jisimamia.
under the constitution. Wewe ni yes, unaweza ukajisimamia. Sasa pale shule mambo kama ya pesa tuangalie sasa financially, because that is actually one of the things that
Ndio.
Yeah.
define what an adult is. Mnajitegemea ama bado unategemea mzazi? Na kama we ni mtu ambaye unajitegemea, unafanya fanyaje so that uweze kupata pesa? Na kama we ni mtu ambaye unategemea mzazi, is it comfortable enough for you? Are you getting the kind of life you think mzazi anakupatia, ama it's bare minimum?
Yeah. Uh-huh.
Anasema this is all I can afford.
Ndio.
Kama ni pocket money ya 200 ama 500, shika
Yeah.
That's it.
hii na ujipange.
Mi nitasema partially mzazi, partially mimi. Partially mimi because nimefanya journalism and mass comm. So huko unajua unafunza 1 2 3, so unaanza ku Kuventure into other stuff. So mi nafanya graphics, nafanya posters, nafanya branding. So ile gig tupata, unapata 1 2 1 2 inakusaidia, inakusustain kidogo.
No, inakusustain.
Juu kidogo mzazi ndio atakutumia, but then the responsibility unaweza kupata, wataka kwenda pahali nini nini. Na siwezi ambia, "Mam, ni aje atakufika Mass House." Takuuliza, "Mass House ni shule kweli?" Unaona? So inabidi kama kijana kijana pia unaanza kutafuta tafuta namna vile utafanya utapata extra cash.
Uchangamke.
Yeah, kudepend mzazi kidogo is tricky juu yeye anajua shule amelipa school fees, nyumba na food.
It's tricky.
Ah, hiyo mambo ingine mambo yako kijana.
Okay.
Bas.
Na nikuulize Mwendo, what is your biggest financial mistake umeifanya ukiwa campus?
Msichana.
Nilijua. Nilijua.
Ah, unajua campus unakuja unaona, acha nijaribu 1 2 1 2. Hey, yeah. Ladies, ladies.
Ni nini?
Ni hela ngapi ushaitumia nyingi zaidi kwa kufurahisha dem?
Kwa kufurahisha mrembo.
In terms of being an adult. Sasa ukasema, wacha, this is how much I'm setting, natenga.
Ah, kwa sasa juu niko campus, I'd say around 5 Gs.
5K, eh?
Ah, yeah.
Kwa mwanafunzi wa campus ni mingi sana.
Alafu the following day unaamka unakumbuka, ah, yeah.
Mingi.
I'm still a student. Hiyo 5K pengine nikupeleka whole month, but then you spend with not even a day, hours, like
So mlienda bash ama ulibuy dress ama ulifanya nini?
Ama what happened?
What happened?
Bash bash tu, alafu unajua bash sasa hamwezi enda na matatu juu ni usiku, saa Uber nini nini, kuspend huko. Naangalia mpesa 5 5, hey, hey.
Ukachop 5K.
Ndugu zangu, mambo gani haya?
Hicho lakini ni kitita.
Ni kitita, eh.
Aya, na wewe Karo?
Unajua afya ya akili ni muhimu. Your mental health is very important. So mimi kama girl child inafika mahali naitisha na pia najitafutia. I'm a product model. I'm also a social media manager by profession, and I've done that for so many companies. So inafika mahali najitafutia na pesa yenye napata pia si mbaya, si sema ni mbaya. And then pia my father chips in. He's my number one supporter. That man, wherever he is, Mungu tu ambariki. So my family too, they all support me na kila kitu yenye nafanya. So naweza sema ni 60-40 kama sahi na everything that happens, lakini pia kutumia pesa vibaya is a decision we all make. Kutumia
How do you budget your money ama unasema kesho itajipanga ukiwa campus?
If I do budget my money sometimes.
Ehe.
Unasema, "Ah, itarudi, itarudi."
Tumie kuzoee.
So for example, mimi ni msichana, kuna wakati emotions zinakuja, emotions zinakuwa high than kufikiria. So unapata nataka kwenda kujipeleka mahali, nataka kwenda niende the tribe, niende nikae chini nikule nakula.
The tribe ile iko hapa Village Market.
Yeah, ama
Oh, hey. Okay. Tuko which year again? Okay.
Naam, ama niende to the bull nikae chini niseme The bull Karen.
The bull. Karen, ile ya Southern Bypass.
Yes.
Oh, so you go there.
Yes, I take myself.
Ai, wasichana kweli mko na pesa.
Okay. Uko na pesa hapa nje.
Wasichana huku nje wako na pesa.
Hey. Have you been to the bull?
No, I've not, by the way.
Ay, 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 ay.
You should visit it.
I've not.
You should visit it.
Ha!
Let me tell you.
You tell me.
It's a very nice place.
Guy.
And then it's ni expensive, si cheap.
It's not expensive. Iko na wenyewe.
Ay, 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 ay.
Haibo. Sasa sahii, Karo, if you meet a man out here na wewe sasa umejiweka hiyo level and you're just, how old are you?
I'm 22.
Okay, 22, and already you can afford, unasema najipeleka, mi naweza kajilipia.
Such places, yeah.
Yeah.
Upatane sasa na mtu kama Mwenda ambaye anasema I used 5000 and it was a lot. Hapo kweli mtasikizana?
5,000 is a lot.
Yeah, amesema na ni kweli, by the way,
Yeah. Ni kweli,
Yeah.
I agree with what he has said
I agree with him.
Yeah, 5,000 is a lot, but for a campus student.
for a campus student.
But ikifika ni the standards that my father has instilled in me. Not only my father, my sister. Ni aliniweka hii level ya should take yourself to high places, like treat yourself like the standards already set na baba yangu. So inafika mahali naangalia huyu mwanaume, ai, kidogo.
So you cannot go down below those standards.
No.
Oh.
The ones zenye baba yangu asha set, tunaanza hapo.
Hawezi compromise na kijana mwenye umempenda lakini unajua na huu uwezo.
Okay, nishai compromise kikaniramba.
Nilijua. That happens all the time.
Happens.
Yeah.
All the time.
Yeah.
Sasa turudi pale kwa now you are independent.
Yeah.
You are free to do whatever you want.
What are some of the myths ambazo wewe ulikuwa unafikiria ukiingia campus?
Yes.
Like hizi vitu nikifika kampo, I'll do this and this and this and this, na hakuna kitu mtu ataniuliza. Alafu ukifika huko nakuda kwa ground kumbe vitu ni different.
Mambo ni tofauti.
So tuanze na Caro.
Friendship na sherehe. Hizo vitu mbili, mi napenda sherehe, sitawadanganya.
Ah, okay.
Mi naweza piga sherehe Tuesday na Wednesday saa 2.
Uko class.
Kwa kazi.
Niambie twende, niko class hapo.
Twende.
But nilikuja kujua hiyo yenyewe kidogo inanichanganya, 'cause there's a time nilikuwa naenda sherehe, alafu mama yangu anapiga simu, mwambia, "Mam, nitakupigia, nitakupigia." But sasa si uko karibu, alafu uhusiano wa marafiki wenye nilikuanga nayo haikuwa the healthiest. It has even happened recently to me that nimekaa chini nikafanya some self reflections, even the friends wenye nimekuwa nikihang out na wao, unakaa chini unaangalia ama rafiki hapana. Umekuwa ukiona ni kama wao wamekuwa kusaidia lakini hawasaidii na chochote. Unakaa chini unaona ni wewe umekuwa ukifanya the most, you understand? Ni wewe umekuwa ukienda the extra mile of doing the most, and then nafika ni pia sherehe pia unaona unajisahau, una whatever, unaishi in a bubble. Allow me to say that unaishi in a bubble that unaona ni kama kesho it's like fiction already, you know?
Yes.
So hizo vitu mbili sana sana, but nashukuru Mungu, I never left the bosom of my mom, kwa sababu huyo mwanamke sijui niseme nini, na dadangu au wanawake wawili kwa maisha yangu, I just nashukuru tu Mungu.
Wamekurudisha laini.
Wananirudisha laini, Back to reality.
Back to reality.
Wananiambia, "Caro, ukiendelea hivi," na baba yangu, kuna siku ingine baba yangu alinipigia akaniambia, "Caro, na ukiendelea hivi naona unaendelea mtandaoni, kuna mahali tutakosana." And you know baba yako akikwambia hivyo una yenyewe, hapana, I need to do something about this, 'cause hajaniachilia, hajaniachilia ati hapana, like kuna ile partly, "Dad, nafanya hivi," aniambia, "Endelea hivyo, nataka kufanya hivi, niendelee hivyo."
Okay.
Sijui niseme sisi ama mimi nimegrow hiyo ama high school yangu imekuwa hiyo era ya gengeton era. So by the time namaliza high school nilikuwa already na notion kwa kichwa. Ai, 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 ai.
Sherehe, bro.
Sherehe, sheria, campus, relationships, friendship.
Na mayeng, nini, nini, you know?
Ah, ndio hiyo sasa. Until ufike kwa ground. Until ufike kwa ground mambo ichange. Ai, ai, ai. Juu nikifika campus I was like first year tafuta dem kila Friday nini nini, but then unakaa chini unafikiria, ngoja, these things actually need money, these things actually need some level ya huku unatumia akili, because utakaa kaa tu hivi ushtukie, ushakuwa baba na uko 19. Saizi hata hujaanza kujitegemea, hauna stable income. So nilikuwa ndio nini ya nikifika campus hivi, sherehe na relationship wa hey!
Utazipiga mpaka zieleweke.
Wa
Wainame ama simame.
until sasa ufike upate hata kidogo, umesikia venye Caro amesema standards, upate standards zako na za mwenye unarushia rushia kidogo wazi,
Unafuata ndio.
Very
so unakuwa
Haziambatani.
different.
hazipatani, unakuwa disappointment, unakuwa disappointed. Hapo ndo pia sasa mambo ya mental health inaanza kuingilia, unaanza kupata kijana mdogo tu amejitoa uhai juu ya mahusiano nini nini. So after like the first year, okay, first year tu kila mtu alikuwa tu wild. Kwa like, ai, leo tunaenda wapi leo? And then kuna hiyo notion ya people wakuwa campus hawajui, ni kama mnaishi your own world. Hatufikiri hata mambo ingine, tunafikiria now. You're not thinking of tomorrow.
Ni sahi sahi.
Ni saa hii, saa hii. Alo, uko wapi? Twende saa hii, saa hii. But then as you progress with the years, unaanza kufikiria, ngoja. So exactly,
Yeah, that's when in reality.
Unaanza ku reality na kuhit.
inaanza kuhit sasa.
Mi wacha niambie, ile time nikiingia campus, si nikajua hapa tu nikuja kupendana, masomo itajisort.
Ndio. Utajipanga, alafu unaambiwa masomo hata ikuwagi ngumu ya campus.
Bro. We.
Hey.
Na hiyo, did you guys ever think of that? That masomo maybe campus will be easier compared to high school or primary?
High school
Yeah, juu unajua tukiwa high school mlikuwa soma sahii, ukifika huko mbele mambo itakuwa rahisi.
utalala na vile unataka.
Hey, until sasa ufike hapo lecture Nafika hapo lecture ni ya 7 cards, assignments. Hey, unashindwa kwani what happened, guys?
Unamaliza hii na kuna ingine.
Hey, kuna tatu in a day. We are supposed to be sleeping, manze.
Wewe unalala vile unataka wapi?
Vile unataka tu.
Aya, hakuna kitu kama hiyo, man.
Na maswala maybe ya ujauzito, did you guys think that maybe tukifika campus sasa si ni watu wazima and tunaweza lea?
Tunaweza
Sa hiyo mko high school, was that thought process in your mind, like as part of being adults, unasema hata nikapata ball campus ama nikapea mtoto wa mtu ball campus, tutalea?
saa hii iko sawa. Tutalea.
Thought imeshanikujia, but sasa mimi ni first born. Yeah, mi ndo first.
So you must be responsible.
Hey, nikitoka home madhi alikuwa ananiambia, "Sean, ujue unaenda shule. Mimi ukipata tu mtoto saa hii, tunaoga tu mkono, we
Utajipa.
Wewe ndo jisort.
unakuwa baba sasa, we jisort."
We ni baba.
So hiyo mchezo kidogo,
Ukaweka pause.
sitaki mchezo.
Haya, Karo, tulikuwa na wewe sasa, ulikuwa unatuambia wewe, did you ever think hata nikipata ujauzito campus mi ni mtu mzima?
Naam. Nikisema la nitakuwa nimedanganya.
You'll be lying. Yeah, I think sote tumepitia.
So.
Naam, kwa sababu unajua ile fiction ya huyu ni mwanaume nampenda, labda tutaoana in future, you know those lovey-dovey. Yeah, ishaikuwa, but sasa inafika mahali you get into reality, reality check. A man and the standards of that have been raised to, na unaangalia pia mienendo yake na nini. Personally for mimi husema mi am a sharp person. Naona na nitafikiria kwanza hadi kama emotions zitaingilia. Alafu pia lazima ni consult mzazi.
Oh, okay.
Oh.
Ama dadangu sana sana.
Yeah.
Dadangu nimwambie ni kuna huyu mwanaume hivi na hivi, naambia hapana, hapo usikanyange.
Okay.
And do you think relationships za campus zina last?
Zina last.
Oh.
I have a friend of mine who's married.
Oh.
To a guy in campus?
Yes, not a guy, both of them. He was the CU leader and the girl was in praise and worship.
Yeah.
Yeah.
First.
Ama wa keyboard na guitar.
And they got married
We.
immediately after graduation by the last year. They got married in PCA 3 main Kikuyu
Wakaoana.
Oh.
still.
Oh, tunawatakia kila la heri.
Mental health.
Yeah, mental health.
How mnahandle aje academic pressure and expectations ukiwa campus?
I'd start by saying tunafaa tujue kwanza that failing, it's not the end. Ndio mambo imekuja moja mbili tatu ijaingiana, that does not mean that because ABCD ijaingiana ati take your life ama you start having stress inakuwa ni story kubwa. Uh-uh. Take each day
At a time.
at a time, unaona? Because one of the thing yenye campus students tunakosea ni we want life ikuwe so perfect, unaona? We end up forgetting kuna kupanda na kuna kushuka. Leo mambo itakuwa on, kesho itakuwa hakuna namna. But that does not mean you give up ati uanze kujitoa nini nini. Kesho utajipa. Leo we tulia, leo umefail, umefanya nini, we tulia tu, mambo itajipa tu. Yeah.
Oh, lovely.
All right. Parting shot maybe kwa mtu ambaye anawasikiza na kitu ambacho nyinyi maybe you wish you knew mkiingia uko first year ama second year?
No, namalizia.
Oh, namalizia.
Okay, so perfect. Na wewe?
Same, pia mi namalizia.
All right, perfect.
Oh, okay.
Yeah.
So mtu ambaye yuko first year sasa hivi ama ndo anataka kuingia sasa campus, ni kitu gani? What is the one thing that you want that person to know? One life lesson that you wish someone told you before uingie campus.
One life lesson. Uhusiano, friendships. Friendships, your friendships determine a lot as you go on.
Okay.
Hapo ndio una build the amount of connections you're going to make so that you can have a way forward in life. For me, hiyo imenisaidia sana as I came to later know it later.
Okay. All right. Sean?
Nitasema learn how to live well with people, because doors, milango yenye kuku nje haifunguliwi ati hivi hivi. You need people, so live well with people na vitu zitajipa tu.
Na mambo yatafunguka.
Wow.
Yeah.
Asante sana kwa kuja jamani. It's been awesome. Yani ni time tu ndo
Ndio.
Kidogo.
muda huwa unaendaga mbio sana hapa when we are having a good time, but hopefully we'll have you again in a different conversation, in a different panel.
Yeah.
Yeah.
But tunashukuru sana kwa ujio wenyu na tunawatakia kila laheri.
Asante.
Thank you for having us.
Yeah, okay, you're most welcome.